Moja kati ya topiki zinazotrendi huko Instagram sasa hivi ni swala zima la Nandy pamoja na Zuchu kuweza kuvimbiana na kutambiana. E bana, hili ni bifu ambalo liko moto kweli kweli. Kabla sijakupa habari nzito ambazo zimekuwa zikikliki na zimeibua mijadala mikubwa baina ya hawa wasanii wawili wakali na wakubwa hapa Tanzania na Afrika, hakikisha kwanza umejiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, ili tu usitwe na kuachwa na habari zinazotrendi motomoto kama hizi kila siku. Yeah, sasa kwa upande wa wasanii hawa Gigy pamoja na Nandy na Zuchu, wote wamekuwa wakitupiana vijembe, lakini bifu zaidi limebaki kwa Nandy pamoja na Zuchu kwa sababu wao ndio ambao makompetita wakubwa. Gigy Money tu aliweza kuliingilia kati kwa muda kidogo then akawa ameachana nalo. Sasa siku ya leo tumeweza kuona Nandy akiingia live na kuzungumza na mashabiki zake akiongea mambo mengi sana kuhusiana na bifu lake yeye pamoja na Zuchu. Mashabiki wamekuwa wakiibua bifu hili kutokana na kazi ambazo amekuwa akizifanya. Ukiangalia kwa upande wa Zuchu yuko vizuri, ana numbers, yani idadi ya watu wengi wanaomsikiliza, tayari ana mafanikio makubwa kwenye muziki wake na pia muziki unasikika na kupanda dau kila siku. Na ukija kwa upande wa Nandy ni hivyo hivyo, naye pia anafanya kazi zake za kimuziki, anaendelea kupambana zaidi kuhakikisha kwamba muziki wake unafika kimataifa, lakini hata ukiangalia digital platforms mbalimbali kama vile YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify, iTunes, Deezer na platform nyinginezo zote, huko pia namba zake hazishikiki, yani kwamba ana idadi kubwa ya watazamaji. Na mara zote kigezo cha kwanza cha kumpima msanii ukubwa wake ni kuangalia idadi ya numbers, yani namba zile anazozipata za wasikilizaji kwenye mitandao ya kijamii pamoja na ya kusikilizia miziki. Ukitazama namna ambavyo nyimbo za Nandy zimekuwa zikipendwa kwelikweli na hata Zuchu nyimbo zake zimekuwa zikipendwa kwelikweli. Sasa hawa hapa bifu lao kubwa ni kwamba nani ni zaidi ya mwenzake. Sasa kwa upande wa Nandy, yeye anajidefend, kila mtu lazima ulinde upande wako, ujipakulie minyama mwenyewe bwana. Nandy anadai kwamba yeye ni msanii mkubwa, kwanza yupo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu kumzidi hata Zuchu. Hivyo basi anajua vitu vingi, ameshapitia mambo mengi na anaelewa each and everything, yani kila kitu anakielewa. Lakini pia kwa upande wa Zuchu naye anasema kabla hajatoka watu kumfahamu, naye pia alipitia heka heka nyingi na sehemu nyingi anazijua na ameshapambana pia kujua. Lakini hata hivyo pia ukiangalia Zuchu show zake anazozipiga sasa hivi ni show za bei ya juu zaidi kuliko hata show ambazo Nandy amekuwa akizifanya. Lakini hata hivyo pia baadhi ya mashabiki wameingilia bifu hili na kusema kwamba kinachomfanya Zuchu maybe apate show za gharama zaidi na aweze kupiga show nyingi ni kutokana na lebo ambayo amesaini nayo. Unajua kwamba Zuchu na Nandy utofauti wao ni kwamba Nandy hana lebo ambayo inambeba na inamsupport kimuziki, lakini Zuchu utambulisho wake tu ametoka kupitia lebo ya muziki na si lebo nyingine bali ni lebo ya WCB Wasafi iliyo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa yote haya yanaongelewa kutokana na jitihada na juhudi zao wanazozifanya. So Nandy katika live yake amepandisha hasira zile na kutopenda watu kumfananisha na Zuchu kwa sababu yeye anaamini ni msanii mkubwa na ana uwezo mkubwa kuliko hata Zuchu. Ukizungumzia Tanzania One, msanii wa kike nambari moja, Nandy anadai kwamba yeye ndiye namba moja, hao wengine wote wanafuatia. Sasa sijajua kwa nini Nandy ameweza kujiweka katika rank na listi hii na anaamini nini katika yeye, lakini yote kwa yote watu wengine wamesema kwamba Zuchu ni msanii, atabaki kuwa msanii bora kwa sababu ana uwezo wa kujitengenezea nyimbo zake mwenyewe, mwandishi wa nyimbo na kila kitu. Lakini Nandy si mwandishi wa nyimbo, huwa mara nyingi anaandikiwa nyimbo ama anawekewa sawa nyimbo zake. Lakini mijadala imekuwa ni mingi sana. Sasa sijajua wewe kama shabiki nawe pointi yako ni ipi? Unadhani Nandy na Zuchu nani ni mkubwa kumzidi mwenzake? Tuambie kwenye upande wa comment hapo chini, lakini pia jiunge nasi hapa kila siku ili usiachwe na kupitwa na habari pamoja na matukio exclusive.